Simba bado wanakuwa kwenye wakati mgumu sana kwa sababu hawapati matokeo ya kuridhisha, hawapati matokeo mazuri. Msimu huu Simba tangu ilipoanza kucheza tumeona performance yake imekuwa sio ile ambayo watu wengi tumeizoea. Simba tumeizoea pira jingi, magori mengi, lakini msimu huu haukuwa hivyo. Na mashabiki walivyokuwa wakilalamika, baadhi ya viongozi walisema kwamba wanachozingatia wao ni matokeo na sio mpira mzuri. Unaweza ukacheza vizuri alafu ukapata matokeo mabaya. Je, kipi bora? Ucheze mpira mbaya upate matokeo mazuri au ucheze mpira mzuri alafu upate matokeo mabaya? Lakini mashabiki wakaendelea kushindikiza kwamba wanahitaji vyote, wanahitaji mpira mzuri na magoli mengi. Lakini baadaye wakacheza na watani wao wa jadi si Yanga, wakapoteza kwa magoli 5-1. Hapo ikapelekea kocha wao kutimuliwa. Umeona? Baada ya kocha wao kutimuliwa, Simba ikapitia kipindi cha mpito bila kuwa na kocha. Hata walipokutana na Namungo hawakuwa na kocha mkuu, lakini wakawa na kocha wa mpito ambaye alikuwa ni kocha wa magolikipa. Simba akatoa sare na Namungo. Mashabiki pia wakaendelea kulalama, wao hawaielewi timu yao, timu inacheza vibaya, nini tatizo? Mashabiki wengine wakaushukia uongozi wa Simba Sports Club kwamba hawamuhitaji Mangungu, wengine wakashukia uongozi mkuu, hapa tunamzungumzia Mo Dewji na Salim Try Again. Lakini bado mashabiki hao wameendelea kwamba hawaielewi timu yao jinsi inavyocheza, sio kawaida yao hivyo. Kuelekea mechi ya klabu bingwa, Simba imecheza dhidi ya ASEC, lakini kabla ya Simba watani zao ndo walitangulia kucheza na timu ya huko nchini Algeria na kupoteza kwa mabao 3-0. Siku iliyofuata wakacheza wao Simba Sports Club na timu ya ASEC Mimosas kutoka nchini Ivory Coast, na hapo pia Simba ikatoa sare ya bao 1-1. Hapo ndo mashabiki wa Simba wakageuka mbogo. Kuna nini kinaendelea? Wanachoamini wao mashabiki wa Simba kwamba okay, kwenye ligi hatufanyi vizuri na miaka mingi tumekuwa hivyo, inawezekana kwenye ligi tukawa tunacheza vibaya, lakini mashindano ya klabu bingwa tunafanya vizuri. Mwaka huu imekuwaje? Kwenye ligi hatufanyi vizuri na huku nako tunatoa sare, kwa sababu mechi nyingi za klabu bingwa zimekuwa zinachezwa na hesabu. Hebu jitahidi mechi zako za nyumbani upate matokeo chanya, yani ushinde angalau mechi zako tatu unapata pointi 9, na hata ugenini ukipata sare au ukishinda moja unakuwa na pointi 10 au 12. Hapo una uhakika wa kuelekea au kuendelea na robo finali. Lakini vipi sasa leo tumeanza kutoa sare nyumbani, vipi huku tunakoendelea? Na kinachoumiza zaidi ni watani wao kuendelea kufanya vizuri, japokuwa watani zao wamefungwa, lakini watani zao wanaonekana wamecheza vizuri kuliko wao Simba jinsi walivyocheza. Nini kinaisumbua Simba? Mzimu gani umeukumba Simba? Je, shida ni wachezaji? Shida ni uongozi? Au shida ni nini? Ndio mashabiki kinachowaumiza hicho. Baada ya mechi kumalizika, mashabiki wamekataa kabisa kutoka uwanjani, wakabembelezwa, wakalazimishwa, wakatoka, wakawa nje ya uwanja, wakasema tunausubiri uongozi wa Simba utoke utuambie shida nini. Kuna wengine wanaoshukia uongozi wa Simba, wengine wanasema hichi ni kipindi cha mpito. We mtazamaji wa VIP Media, unaona sababu hasa ni nini? Nini kimeikumba Simba mpaka Simba haipati matokeo ya kuridhisha? Simba ifanye nini ili iweze kukaa vizuri? Je, usajili ndio umewaangusha au performance au uongozi? Simba wafanye nini ili wakae kwenye mkao sahihi na kuendelea kufanya vizuri, kuendelea pale walipoishia? Simba hatujaizoea hivi. Simba imekuwa ikifanya vizuri mashindano ya klabu bingwa. Hii ni mechi ya kwanza, nini kitaendelea huko mbele? Hii ni VIP Media, usiache kulike, kucomment na kusubscribe ili wa kwanza kupata habari zetu.